Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, baada ya vilabu kutamatisha pre-season, nikiwa nazungumzia vilabu ambavyo vitakuja kushiriki ligi kuu ya NBC Premier League, lakini hapa tunavilenga vilabu vikuu vitatu, nikiwa nazungumzia klabu ya Simba, klabu ya Azam, lakini pia klabu ya Young Africans, vilabu ambavyo watu wengi wanavipigia upatu kwamba inawezekana vikawa ndo vilabu ambavyo vitamaliza ligi kwenye nafasi tatu za juu. Na kwenye kuzipigia upatu bana, hebu nikupitishe tu kwa takwimu chache ambazo vilabu hivyo vimezipitia vikiwa vinacheza michuano yao ya pre-season ama maandalizi ya kuelekea ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo klabu ya Azam ilikuwa imecheza michezo minne ikifunga magoli 9, lakini pia ikiruhusu mabao 4, lakini pia klabu ya Young Africans wao wakicheza michezo mitatu wakifunga mabao 6, lakini pia wakiruhusu mabao ya kufungwa mawili, lakini pia wekundu wa Msimbazi ama Wanalunyas wao wakicheza michezo mitatu wakifunga mabao 7, lakini pia wakiruhusu mabao 7. Sasa kumekuwa na mtafaruku kwenye kuzigawa hizi timu kwamba ni nani atachukua ligi kwenye mlengwa wa asilimia. Wapo ambao wametoa takwimu zao, lakini hapa nakupitisha kwenye kitu ambacho amekizungumza mchambuzi nguli wa soka hapa nchini, nikiwa namzungumzia Jeff Lea, ambaye amesema mshindani halisi wa klabu ya Young Africans kuelekea katika ligi kuu ya NBC Premier League msimu ujao ni klabu ya Azam na sio klabu ya Simba. Lakini pia mchambuzi Nasri Alfani naye pia amegawa takwimu zake kuelekea nani atakuwa bingwa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu ujao. Na kwenye kugawa takwimu zake bana, kitu ambacho kimewashangaza wengi ni yeye kuipa klabu ya Simba asilimia 5 tu ya kutwaa ligi kuu ya NBC Premier League kwenye msimu unaokuja, na anasema yeye ana vigezo vyake ambavyo vimemfanya aweze kuipa nafasi ya asilimia 5 klabu ya Simba kuweza kutwaa ligi kuu ya NBC Premier League msimu ujao. Wewe unahisi ni nani atashika nafasi nambari 1 ama nafasi ya kwanza, nani atashika nafasi ya pili, lakini pia nani atashika nafasi ya tatu? Ni kweli kwamba mshindani sahihi wa klabu ya Young Africans kuelekea msimu unaokuja ni klabu ya Azam na sio klabu ya Simba kama watu ambavyo wengi wameweza kuzoea. Nafasi unayo ya kuweza kuacha comment hapo, lakini pia wakati unaacha comment bana, usisahau kwamba kuna website ya kifalme ambayo inatoa huduma za kifalme, na website hiyo ni pmbet.co.tz, ambapo ukijisajili hapo kuna promotion aina mbalimbali. Sasa leo inakupitisha kwenye promotion ya Royal Win Plus. Hii ni kwa wale mahusus unaopenda kucheza michezo ya kasino kwa spini yoyote kuanzia shilingi 500. Kama utacheza mchezo wote wa kasino ambao ipo michezo zaidi ya 5,000, basi ukicheza kama utashinda, basi hautashinda pesa peke yake, bali unaingia na kwenye draw ya kushindania magari mawili ya kifahari, nikiwa nazungumzia Nissan X-Trail, lakini pia Toyota Harrier ambayo watu wanapenda kuita tako la nyani, new model kabisa. Website ni pmbet.co.tz, usichelewe kujiunga. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, like na comment.